Naam, ni matumaini yetu hujambo. Jumatano ya Machi 9, 2016. Hii ni Habari Clouds, tunaangazia habari Tanzania, jicho la mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni na tunakupeleka viwanjani kila siku. Godfrey Kusolwa ndio jina langu.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Tukianza kwa kuangazia habari Tanzania, ni taarifa ya habari njema. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtembelea makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye yupo katika mapumziko jijini Dar es Salaam baada ya kutoka hospitalini jana. Tupate taarifa zaidi kutoka studio inayosomwa na Tamim Adam ina ufafanuzi zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtembelea na kumjulia hali makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif kwenye hoteli ya Serena Dar es Salaam ambako anapata mapumziko baada ya kutoka hospitali. Pamoja na kumpa mkono wa pole, Rais Magufuli amemwombea Maalim Seif kupona mapema ili aweze kuendelea na shughuli zake.
Tunakuombea upone haraka.
Asante. Asante.
Tunakuhitaji.
Asante sana.
Tunakuombea upone haraka.
Asante.
Na kwa vile wamekwambia hapa upumzike, tutaangalia namna ya kuweza kulipa deni lako la hapa ili kusudi upone haraka mzee wetu.
Ndiyo. Msara. Asante. Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Kwa upande wake, Maalim Seif amemshukuru Rais Magufuli kwa ukarimu na upendo alioonyesha kwa kumtembelea.
Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wake kuweza kutafuta nafasi pamoja na shughuli zote alizonazo, akapata muda akaja kuniangalia. Namshukuru sana.
Maalim Seif alipatwa na kizunguzungu kikali akiwa uwanja wa ndege Zanzibar akija Dar es Salaam juzi na kuwaishwa kulazwa katika hospitali ya Hindu Mandal kwa matibabu. Wakati huo huo, mke wa rais Mama Janet Magufuli amekutana kwa mazungumzo na mgeni wake mke wa rais wa Vietnamu Bibi Mai Thi Hanh na kufanya mazungumzo ofisini kwake. Wake wa viongozi hao wamekutana baada ya ujio wa rais wa Vietnamu aliyewasili nchini jana kwa ziara ya kikazi ya siku 3.
Tunashukuru sana kwa ujio wake Rais Truong Sang pamoja na mke wake First Lady Madam Mai. Tunashukuru sana kwa sababu ujio wake unaweza kufungua fursa za kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa vyovyote wawekezaji watakuja.
Đất nước các bạn là một trong những nước mà giúp đỡ cho Việt Nam rất là nhiều trong thời kỳ chiến tranh đó, và chúng tôi không bao giờ quên ơn của các bạn đã giúp đất nước chúng tôi.
Alipowasili katika ofisi ya Mama Magufuli, Mama Mai Thi alipokelewa na kikundi cha ngoma ya utamaduni.
Hakika malikia wa nguvu hao, Mama Magufuli akiwa anamkaribisha mke wa rais wa Vietnam. Lakini katika ukurasa wetu wa Facebook nitakusomea maoni ambayo tutatuandikia kwenye ukurasa wetu kuhusiana na taarifa ya Rais Magufuli kumtembelea Maalim Seif katika mapumziko yake. Watu wane wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa baada ya daladala aina ya DCM yenye namba za usajili T629 CRT kugongana na roli namba T109 DDX aina ya Scania eneo la Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Luisa Gedius inasomwa na Salehe Masud.
Alfajiri ya leo saa 11 asubuhi kulitokea ajali ya barabarani eneo la Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam, ambapo watu wanne waliokuwa kwenye daladala aina ya DCM wamefariki dunia baada ya basi lao kugongana na lori. Kwa mujibu wa mmoja wa majeruhi Jane Ngama, amesema ajali hiyo imetokea baada ya lori kuingia ghafla barabara kuu ikitokea njia ya dharura service road, ambapo daladala lao lilipoteza mwelekeo na kuligonga lori hilo. Clouds TV ilifika katika hospitali ya Amana ambapo majeruhi wanapatiwa matibabu na kuzungumza na mmoja wa majeruhi.
Katika hali ya kutetea akajaribu kutaka kuingia upande wa barabara nyingine, kwa sababu katika zile barabara zile space za mchepuko zile ndio akaingia hapo. Sasa wakati anaingia hapo na upande wa barabara ya pili ikawa na lori nalo la mchanga linakuja.
Kuja nalo spidi, basi kavaana, ikawa ajali kubwa.
Ajali hiyo ilizua taharuki kubwa sehemu mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya taarifa zikidai kuwa abiria wote waliokuwa kwenye DCM hiyo wamepoteza maisha. Hata hivyo, daktari kiongozi wa hospitali ya Amana Stanley Binagi ameelezea hali ilivyokuwa kwa majeruhi na idadi ya waliopoteza maisha.
Watatu walikuwa wameshafariki, walikuja hapa wakiwa tayari ni marehemu, na 26 walikuwa ni majeruhi. Katika hao majeruhi mmoja wao akafariki akiwa hapa wakati anaanza kupatiwa huduma. Kwa jumla wakawa wamefariki watu wanne na majeruhi wakabaki 25.
Na hapa Dr. Binagi anabainisha idadi ya watu waliopoteza maisha hadi leo mchana.
Lakini hao waliofariki wanne wote ni wanaume. Tumeweza kumtambua mmoja katika watu waliofariki, anaitwa Godfrey Nyawenga, lakini watatu hatujaweza kuwatambua, hawakukuwa na credentials zote za kuwajua majina yao. Kwa hiyo miili yao iko hapa, tunasubiri ndugu waje waweze kuwatambua ndugu zao.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi SACP Lucas Mkonja amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Naam, tunawatakia majeruhi afya njema, waendelee kuimarika, warejee katika shughuli zao, lakini waliopoteza maisha Mungu azipumzishe roho zao mahala pema. Kwa kutambua mchango wake wa kuhamasisha mambo mbalimbali katika jamii, kampuni ya Clouds Media Group imekabidhiwa tuzo ya kutambua mchango wake kupitia kampeni yake inayoendelea ya Malkia wa Nguvu. Tibashima Edward ameshuhudia makabidhiano hayo na kuandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Vichwa vilikunwa vilivyo, utulivu ukachukua nafasi. Kuwaza na kuwazua, hatimaye kampeni ikabuniwa na si nyingine ni Malkia wa Nguvu. Vichwa havikuumia bure na hatimaye mchango wa kampeni hiyo ukatambuliwa. Naam, tuzo ikatolewa wakati wa semina ya kujenga uelewa na kusherehekea mafanikio ya wanawake wa Kitanzania jijini Dar es Salaam iliyoandaliwa na Shirikisho la Waajiri nchini ATE kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Msaidizi wa Dr. John Pombe Magufuli, yani makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, akanena na wanawake ya kuwa Tanzania haiwezi kupiga hatua kimaendeleo bila wao kushiriki.
In our country, women make more than 50% of the population. It is obvious, therefore, that no meaningful development can be attained where more than half of our people are excluded.
Maneno hayo yakasindikizwa na aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria katika serikali ya awamu ya 4 Dr. Asha-Rose Migiro, ambaye anakumbuka ya wazazi aliyopitia bila kusahau mazingira ya shule.
There is the personal development, and this we get, as I've said, at home, at school, generally, and there is circumstantial. The personal, being disciplined.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, idadi ya wanawake nchini inazidi kuongezeka ambapo mpaka sasa wanaelezwa kufikia milioni 23 huku wanaume wakiwa ni milioni 21.
Naam, kila laheri. Huo ndio mpango kazi wa Beijing na matokeo yake hayo, lakini Clouds Media Group ikipewa tuzo ya kuweza kuangalia masuala muhimu kwa wanawake. Afya ya mfanyakazi wa kampuni ya Hertz Emmanuel John aishie Mwananyamala kwa Kopa jijini Dar es Salaam, ambaye alikata kauli baada ya kuugua ghafla, sasa imeanza kuimarika. Ntibashima Edward ametembelea nyumbani kwa mkazi huyo na kuandaa taarifa inayosomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Februari 3 mwaka huu, Clouds TV ilitembelea nyumbani kwa Emmanuel John ambaye alikata kauli baada ya kuugua ghafla na hali ilikuwa hivi. Hali hiyo ikamfanya mke wa Emmanuel kuilalamikia kampuni ya Hertz kwa kudaiwa kushindwa kumsaidia mumewe. Baada ya malalamiko hayo kuangaziwa na Clouds Habari, hatimaye anapata msaada na sasa afya yake imeanza kuimarika.
Lakini sasa sina jinsi, inabidi nichukue tu hiyo hiyo. Lakini kisheria hairuhusu.
Mke wa Emmanuel John anaeleza namna kampuni inavyomsaidia mumewe.
Wakaniambia ni cha kumsaidia mgonjwa, watampa mshahara wake kama mshahara wake tu basi. Basi pale pale nikakaa, wakaandika prosesi zao, wakanipa karatasi nikasaini pale, nikaandika, wakanipa mshahara wa mgonjwa basi. Wakawa wananiambia kila ikifika tarehe 2 nenda kuchukua mshahara.
Pamoja na afya ya mumewe kuimarika, Kalunde amesema bado anakabiliwa na tatizo la kumbukumbu.
Kwa kweli hali ya mgonjwa bado. Kama Muhimbili kipindi kile wangetutibu kwa ugonjwa wa vitu vyote viwili ingekuwa nafuu. Hasa Muhimbili walikuwa wanatutibu ni sukari tu, hawakutibu masuala ya kichwa.
Kwa mujibu wa sheria za kazi za mwaka 2004, mfanyakazi anapougua na kushindwa kutimiza majukumu yake ya kazi, miezi 3 ya kwanza analipwa mshahara kamili, miezi 3 inayofuata analipwa nusu mshahara. Endapo atakuwa hajapona katika kipindi hicho cha miezi 6, ajira yake inasitishwa.
Ahueni Emmanuel anaendelea kuimarika, lakini kama kawaida yake rafiki yenu Mwewe ameruka, na unajua amepita wapi leo? Hem, tuungane naye katika masuala ya miundombinu jijini Dar es Salaam.
Mwewe leo anawauliza wahandisi wa jiji la Dar es Salaam, hivi nyinyi mmesomea wapi hasa? Ndiyo, mwelezeni Mwewe ni chuo gani mlichosoma katika kushughulikia miundombinu, maana haiwezekani hata siku moja katika jiji hili mvua ya siku moja tu mji wote usipitike kwa maji kujaa namna hii. Taaluma yenu mnaitumia wapi hasa nyie? Hebu angalieni hapo, mashimo balaa, madimbwi tafrani. Wahandisi mnatuudhi, mnatuudhi ndiyo. Hivi hamuelewi kuwa Dar es Salaam ndiyo Tanzania? Mwewe anahuzunika sana kuiona hali kama hii kila mvua inaponyesha. Hivi mnajifunza nini hasa mnapotembelea miji ya watu, au nyie mnaenda kushangaa tu kule? Hebu tuonyesheni kuwa na nyinyi ni magwiji katika taaluma yenu. Tuondoleeni hali hii. Maji ya mvua au maji ya aina yoyote ile yanapoingia kwenye jiji la Dar es Salaam yaweze kuelekea sehemu husika, sio tabu namna hii. Hatuwaelewi. Mwewe amemaliza, amewaonyesha tu, halafu anaruka mwewe huyo.
Mwewe pamoja na matone ya mvua hakujali, kapita kakaona yaliyokuwa yanaendelea katika miundombinu jijini Dar es Salaam. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.